Ziara ya Rais Garissa ni kwamba huzuni na simanzi imetanda kijiji cha Riariri Riamashiri katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, baada ya mwili wa mwanaume mwenye umri wa miaka 52 kupatikana kando ya barabara katika hali ya kutatanisha. Mwenda zake ambaye alipatikana akiwa amefariki asubuhi ya Alhamisi, inaaminika alikumbana na mauti yake baada ya kutoka kwenye kituo cha kibiashara cha Kathangiri. Kulingana na rafiki yake wa utotoni, marehemu aliondoka nyumbani jana jioni saa 11 kwenda kusherehekea na marafiki zake, jambo ambalo alikuwa akifanya mara kwa mara. Hata hivyo, wakazi wa kijiji wamelikataa wazo la kifo cha ajali, wakishuku kwamba huenda mwenda zake aliuawa.
Tulipokuja kushuhudia sasa, tuliona kweli ameaga dunia, lakini chanzo cha kufanya yeye uhai wake uende mpaka sasa hatujafahamu.
Nashangaa kwa hii kifo ya Ken juu ni friend yangu, tena tunakunywa pombe na yeye analewa, na sijawahi sikia ati amelewa akaanguka. Anakunywa pombe anaenda mpaka nyumbani kwake, na bibi yake hata yeye anajua anakunywanga. Sasa ile kitu ilinishangaza kusikia ati kwa asubuhi ati Ken ameaga. Ameacha watoto, ameacha bibi, wanatafuta na bibi yake na ni mkulima tena. Hata mimi nashangaa, na sasa ndio nauliza polisi tena wasaidie sisi kujua tu huyo DCI atusaidie kujua hiyo Ken amekufa kwa njia gani, juu anaonekana amegongwa.